Bwana wangu. Siku zote niwe karibu na wewe, Mungu wangu.
Chini kidogo. Ili kusudi uende, ili kusudi niende, ili kusudi mambo yako yaende, ili kusudi kwa sana, na mwishowe unajikuta hujakamilisha chochote. Bila kuwa na vipaumbele, utajikuta hata huwezi kuseti mipango, huwezi kuwa na mipango maisha yako ya sasa na maisha yako ya baadaye. Na natamani baadaye yako isiwe ya miaka miwili mitatu ijayo, lakini baadaye yako iwe ni baadaye ya maisha ya umilele. Na bila kuwa na vipaumbele, ile baadaye ya maisha ya umilele inaweza ikakosa maana. Maana kuna uzoefu wa wengi ambao wametumia muda mwingi kushughulika na kutengeneza vitu vya kudumu katika maisha haya ya muda mfupi, na wakasahau kutengeneza vitu vya kudumu kwa maisha ya umilele. Yaani anajikuta anashughulika na vitu ambavyo kimsingi ni vya kupita, lakini kwa gharama ya maisha yake ya umilele, na akaviacha vile vitu vya umilele ambavyo vingemtengenezea ramani ya maisha ya kudumu. Vipaumbele vyako vimejengwa kwenye nini? Mtumishi wa Bwana anaandika akisema, sisi hapa duniani ni wapitaji na akina nani? Wasafiri. Hapa sio kwetu. Sisi hapa duniani ni wapitaji na wasafiri, hapa sio kwetu. Makao yetu ni wapi jamani? Mbinguni. Na ili kufaa kwa makao ya mbinguni ni lazima kufanya maandalizi sasa, sio leo, sasa. Maana ukisema waweza kufanya maandalizi leo, unaweza ukaahirisha kwa sasa, maana leo haijaisha, alafu na leo yako isiishe ukiwa salama. Kwa wito wangu wa jioni ya leo ni kufanya maandalizi ya milele sasa, kuweka vipaumbele vya milele sasa, na kuishi kwa kufuata vipaumbele hivyo vya milele sasa. Na hiyo itakupatia nafasi ya kutembea katika ramani ya umilele sasa. Mojawapo ya mambo ya pekee sana ni pale ambapo tunaweza kuwa na mipango mingi ya muda mrefu, lakini pia tunaweza kuwa na mipango ya muda mfupi. Tunasema kesho nitafanya 1, 2, 3. Na wewe utakubaliana na mimi, hiyo unayoiita kesho ikifika sio kesho, inaitwa nini? Leo. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba hakuna kesho, ipo leo. Na hivyo kila jambo linaloshughulikiwa, kila mpango unaopangwa ni lazima ulenge leo, maana kesho haipo katika uwezo wako. Kesho yako na kesho yangu anayejua ni Baba wa mbinguni peke yake. Katika Wafalme wa Kwanza sura ya 18 ni hitimisho la kile ambacho kimeanza tangu sura ya 16 na 17, na hasa sura ile ya 17, baada ya kuwa pamekuwa na ukame mkubwa sana, baada ya kuwa taifa la Israeli limeasi, baada ya kuwa wamemwacha Mungu wao wakatafuta miungu mingine, baada ya kuwa wamemwacha Mungu asiyeonekana wakaanza kushughulika na miungu inayoonekana. Unajua akili ya mwanadamu ni ya ajabu sana. Huwa wakati fulani unamtazama mzazi amemfunga mtoto kahirizi kiunoni. Na mzazi wa aina hiyo ni lazima na yeye ana kahirizi mahala fulani. Yaani haiwezekani akamtengenezea mtoto wake uzoefu ambao yeye hana. Sasa unajiuliza, haka kahirizi hakatembei, hakaongei, hakawezi kusogea, anakazungusha yeye, anakategemeza yeye, yani ni yeye ndiye anayekabeba, halafu anakategemea kashughulike na mambo yake. Yaani huyu mzazi au huyu Mkristo, huyu Mwadventista Msabato anashughulika na vitu fulani fulani ambavyo ameambiwa avilete, vitu ambavyo yeye ndiye anaweza kuvitegemeza, vitu ambavyo haviwezi hata kuongea, na anavifanya kuwa kinga na usalama wake. Taifa la Israeli lilipomwacha Mungu, wakageukia ibada ya sanamu, wakaigeukia miungu mingine, wakasahau ni mambo gani makuu ambayo Mungu aliwatendea. Na kwa sababu hiyo hasira ya Bwana ikawaka juu yao, na Mungu akamtuma mtumishi wake Eliya kwenda kukutana na Ahabu ambaye alikuwa ni mtawala wa taifa la Israeli. Na Eliya akiingia kwa mfalme, anaingia na maneno magumu. Anakwenda kwa mfalme akisema, fungu lile la kwanza, Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Yaani Eliya ana mahusiano mazuri ya karibu na Baba yake wa mbinguni, kiasi kwamba anapotoa tangazo la kusema hapata kuwa na mvua, Eliya anasema kitakachoileta mvua sio neno la Bwana tena, ila neno lake. Na matokeo yake ni kwamba pakatokea ukame wa kutisha na njaa ikaitandika Israeli. Baada ya miaka kadhaa, Eliya anajitokeza kwa mfalme Ahabu, na mfalme anamwambia, wewe ndiye unalitaabisha taifa la Israeli. Eliya anamwambia, itajulikana leo ni nani anayelitaabisha taifa la Israeli. Na ndipo Eliya anamwambia Ahabu apeleke ujumbe awakusanye wana wa Israeli na manabii wote katika mlima Karmeli. Sura ya 18 sasa. Nao walipokwisha kukusanyika, Eliya anawauliza, mtasita sita, mtasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini? Mtasita sita katika kuweka vipaumbele hata lini? Mtasita sita katika kufanya maamuzi ya kutengeneza yanayompendeza Mungu hata lini? Bwana akiwa Mungu, mfuateni. Ikiwa Baali ni Mungu, haya, mfuateni yeye. Lakini hawakumjibu neno. Ninataka nihame pale niende fungu la 30, maana kile kisa mnakifahamu. Manabii wa Baali wakatengeneza ng'ombe wakamweka juu ya madhabahu ya mungu wao Baali. Manabii wale wakaita mungu wao ajibu kwa moto, maana ndiyo yaliyokuwa masharti. Tangu asubuhi mpaka saa za dhabihu ya jioni hapakuwa na moto ulioshuka kuteketeza ile dhabihu. Ninapenda anavyoanza na fungu la 30, La Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Eliya akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyofanya nini? Iliyovunjika. Ni madhabahu gani imevunjika nyumbani mwako? Yawezekana kuna madhabahu ambayo ulimtengenezea Bwana ulipomfahamu kwanza. Madhabahu ya ibada ya asubuhi na mapema, kabla jua halijachomoza. Bwana, asubuhi kucha nitakuinua, sauti yangu kuomba nipate baraka. Yawezekana kuna madhabahu ulimtengenezea Bwana kila jioni kabla hujalala, kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana. Je, hizo madhabahu bado zinafanya kazi? Yawezekana wakati wa mchana ulipata kanafasi mahala fulani kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya shughuli, ukamwita Baba yako wa mbinguni. Je, madhabahu hizo bado zinafanya kazi? Yawezekana ulipoanza ulikuwa makini sana kwa zaka na sadaka. Hakuna kilichobaki nyumbani kwako, hakuna kilichobaki kwenye biashara yako, hakuna kilichobaki kwenye mifugo yako, hakuna kilichobaki kwenye mazao yako. Lakini baada ya kuzoeana na Baba wa mbinguni, umeyavunja madhabahu uliyoyatengeneza na Baba. Baba yako wa mbinguni jioni ya leo anasema, nitengenezee madhabahu yangu tena. Baba yako wa mbinguni anatamani ile madhabahu iliyo nyumbani kwako ikatengenezwe tena, maana ni kana kwamba imevunjika. Katika Mwanzo sura ile ya 8, Mwanzo sura ile ya 8, baada ya kuwa Nuhu amekaa safinani kwa muda wa kutosha, neno la Bwana linasema fungu la 18 na kuendelea la Mwanzo sura ya 8, basi Nuhu akatoka yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege na kila kilichokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Mstari wa 20, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Haleluya. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Haleluya. Akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketeza juu ya madhabahu. Na Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema, sitailaani nchi tena. Nuhu anapotoka safinani hatafuti farasi mpya. Nuhu anapotoka safinani hatafuti mashamba mapya. Nuhu anapotoka safinani hatafuti miti ya kujengea nyumba. Nuhu anapotoka safinani hatafuti ngozi kwa ajili ya hema yake ya kujificha. Nuhu anamjengea Bwana madhabahu, maana kwake hicho ndicho kipaumbele. Maana kwake anatafuta mahali ambapo atafanya mawasiliano na Baba yake wa mbinguni. Nuhu anatafuta mahali atakapokuwa na ibada ya maana na Baba yake wa mbinguni. Nuhu anatafuta mahali ambapo yeye na watoto wake watakuja kumwabudu Baba. Anayajenga madhabahu, jambo la kwanza anapotoka safinani. Na neno la Bwana linasema baada ya kuwa ameweka dhabihu pale, Mungu akaipokea, Mungu akaisikia harufu nzuri ya wanyama na ndege waliochomwa juu ya ile madhabahu. Mwanzo sura ya 12, Mwanzo sura ya 12, kuna habari za Ibrahimu pale. Ibrahimu anaitwa na Mungu baada ya kuwa baba yake ameitwa, baba yake Tera ameitwa kwenda nchi ya Kanaani.
Tera akawachukua watoto wake, wamesafiri, wamefika Haran. Tera akaona safari ni ndefu, akabaki Haran na akafia pale. Mungu anamwita Ibrahimu sasa na kumwambia, ondoka uendelee na safari, maana hapa sipo nilipokusudia pawe makao yako. Ondoka uendelee na safari kwenda katika nchi ya Kanaani. Na neno la Bwana linasema, Ibrahimu akapita katikati ya nchi, fungu la 6, mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More. Na Wakanani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abraham akasema, mstari wa 7, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Ibrahimu anafika mahali ambapo Bwana alimwambia, hapa patakuwa makao yako. Ibrahimu anafika katika ile nchi ambayo iliahidiwa kwa baba yake na baba hakufanikiwa kufika. Ibrahimu anafika katika nchi ya Kanaani na Wakanani wapo pale. Wakanani ni waabudu sanamu, Wakanani ni waabudu miungu. Naye Ibrahimu anapotokewa na Bwana anaamua kumjengea Bwana madhabahu, maana hilo ndilo agizo la Bwana. Ibrahimu madhabahu ni kipaumbele, anatamani apate mahali pa kumwabudu Bwana. Kipaumbele chake ni kuhakikisha Mungu anachukua nafasi ya kwanza katika makazi yake. Na unajua, kwa kufanya vile, uwepo wa Bwana ukasafiri na Ibrahimu kila alikoenda. Mwanzo sura ya 28 mstari wa 21 na 22, kisha mstari wa sura ya 35 mstari wa 6 na wa 7. Mwanzo 28 kuna kisa cha Yakobo baada ya kuwa amepata mbaraka wa uzaliwa wa kwanza kwa udanganyifu, kaka yake akawa anamtafuta ili amuue. Yakobo alipopata zile juu ya jiwe akiwa amelala pale, ukisoma mstari wa 16 na kuendelea, Yakobo anaondoka sasa asubuhi, analitwaa jiwe na lile jiwe analiweka mahali fulani panaitwa Betheli, pale alipolala kama la ukumbusho. Lakini kinachomsumbua Yakobo sana ni ile ndoto aliyoiota usiku, ambapo ameona malaika wakipanda na kushuka katika ngazi ile, na sauti ya Bwana inamwambia, nitakurudisha katika nchi hii kama nilivyomwapia baba yako. Na ndipo Yakobo sasa, mstari ule wa 20, Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Yakobo anaweka nadhiri kwa baba yake wa mbinguni kwamba akimbariki katika safari yake, kwamba akimtunza njiani, kwamba akimpa chakula akala, akampa nguo akavaa. Yakobo anasema atakaporudi ndipo atakapomtolea Bwana dhabihu katika mahala pale. Atamtolea Bwana sehemu ya 10 ya kila alicho nacho. Sura ya 35 na mstari wa 6 na wa 7, Yakobo akafika Luzu. Yakobo amekaa sasa kwa mjomba wake, akatumika ili apate mke wake wa kwanza, na kwa bahati nzuri au mbaya, mjomba wake akamchezea kekundu, akapewa mwanamke ambaye hakumtaka. Yakobo akaendelea kutumika kwa miaka mingine 7, na ndipo akapewa mke wake aliyempenda. Yakobo anapoanza safari ya kurudi nyumbani kwao, anafika pale mahali ambapo alikutana na Bwana. Fungu la 6 na la 7 vinasema, basi Yakobo akafika Luzu ulio katika nchi ya Kanaani, ndiyo Betheli. Kumbuka amelala mahali fulani akapaita Betheli, kwa maana nyumba ya Mungu. Beth nyumba, Eli Mungu. Yakobo sasa anaporudi nyumbani anafika Betheli, mahali ambapo Bwana alimtokea. Na ahadi yake ni kwamba Bwana akinitunza, Bwana akienda nami, Bwana akanipa chakula nile, Bwana akanipa mavazi, nikirudi nitamwabudu Bwana mahala hapa. Na sasa Yakobo anarudi, yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye. Mstari wa 7, akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale El Betheli, kwa sababu huko Mungu alimtokea. Yakobo anamjengea Bwana madhabahu, maana huko ndiko Mungu alikomtokea. Jioni ya leo ninataka tuangalie mambo manne ya umuhimu wa kumjengea Bwana madhabahu. Mambo manne. Jambo la kwanza, madhabahu ilikuwa ni mahali ambapo wacha Mungu walitoa dhabihu zao. Ilikuwa ni mahali ambapo walizileta sadaka zao. Ilikuwa ni mahali ambapo walizitoa dhabihu zao, lakini pia ilikuwa ni mahali ambapo walikuja kumwabudu Bwana wakionyesha utii wao kwa Mungu, na ilikuwa ni mahali ambapo walikuja kumshukuru Bwana. Lakini pia ni mahali walipokuja kufanya upatanisho na Bwana. Na hivyo ilikuwa ni muhimu sana kwa watoto wa Yakobo na uzao wake wote, taifa lile takatifu, pasikosekane nyumba isiyokuwa na mahali panapoeleweka pa kumwabudu Bwana. Taifa lote lilikuwa na mahali pa kwenda, ndiyo, na walitazamiwa waende wakamwabudu Bwana. Kwao madhabahu ilikuwa ni kipaumbele namba moja, maana walikutana na Bwana Mungu wao. Jambo la pili, madhabahu ilikuwa ni mahali ambapo walitengeneza makubaliano, waliyatengeneza maagano na Baba yao wa mbinguni. Hapa ndipo agreements na covenants, maagano na makubaliano yalifanyika katika madhabahu, ikionyesha kujitoa kwao kikamilifu kwa Baba wa mbinguni. Yaani kwa maana nyingine wanasema chochote alichotuagiza Bwana tutakifanya. Kama ni sadaka tutaleta, kama ni dhabihu tutaleta, kama ni zaka tutaleta, kama ni sabato yake tutaiheshimu, kama ni vyakula visivyofaa hatutavigusa. Yaani wanasema sisi kupitia madhabahu tunaahidi kupatana na Mungu wetu. Jambo la tatu, madhabahu ilipojengwa iliashiria uwepo wa Mungu mwenyewe. Madhabahu ilipojengwa iliashiria uwepo wa Mungu mwenyewe. Na unajua kupitia madhabahu zile, dhabihu zilipotolewa, Baba wa mbinguni alikubali na kuzipokea dhabihu zile. Madhabahu zilionyesha ni mahali ambapo Mungu angeitika, Mungu angejibu, Mungu angesikia vilio vya watoto wake. Pale Karmeli, Pale Karmeli, Wafalme wa Kwanza sura ya 18, pale Karmeli, ukisoma pale chini kuanzia fungu la 30, tumeacha yale mafungu mengine, ukiendelea kusoma pale mwenyewe utagundua ya kwamba baada ya kuwa Eliya ameijenga madhabahu ya Bwana, madhabahu iliyokuwa imebomoka, baada ya kuwa Eliya amerejesha ibada ya Bwana, Biblia inasema yule ng'ombe wa kafara alipowekwa juu ya madhabahu na kuchinjwa, kisha yakamwagwa maji juu yake mapipa, na shughuli hiyo ikafanyika, eneo lote lile likajaa maji. Ng'ombe akaloa, kuni zikaloa, na maji yakazagaa pote pale kwenye madhabahu. Eliya akaomba ombi fupi sana. Kumbuka, kipaumbele kwa Eliya ni kurejesha ibada ya Mungu wa mbinguni. Kumbuka, kipaumbele kwa Eliya ni kuijenga madhabahu ya Bwana iliyobomoka kwa muda mrefu. Na Eliya anapofanya vile, anaomba ombi fupi sana. Ukisoma pale juu, manabii wa Baali waliomba siku nzima mpaka wakajichanachana na nyembe wakagaragara chini, lakini Baali hakujibu maombi yao. Eliya anasema, na ijulikane kwamba wewe ndiye Mungu, maana utashusha moto kutoka mbinguni. Na moto ukashuka, na moto uliposhuka, wapendwa, ukafanya kitu cha pekee sana. Moja, ukaiteketeza ile dhabihu, yule ng'ombe akateketea. Moto ukala kuni, moto ule ulioshuka kutoka juu ukala mawe. Ule moto ulioshuka kutoka juu, kana kwamba umefanya kazi sana, umepata kiu, ukalamba yale maji yote yakaisha pale. Yaani uwepo wa Mungu ukadhihirika katika madhabahu iliyotengenezwa na Eliya. Baba anatamani uitengeneze madhabahu iliyovunjika nyumbani mwako. Na wewe unajua ni madhabahu gani? Yawezekana ulipoanza ulianza vizuri, mwaminifu kwa kila jambo, mwaminifu kwa zaka, mwaminifu kwa sadaka, mwaminifu kwa mikutano ya ibada, mwaminifu katika kila jambo, lakini sasa umetanga mbali, madhabahu imevunjika. Jioni ya leo, kipaumbele chako namba moja, tengeneza madhabahu ya Bwana. Jambo jingine anasema ya kwamba madhabahu zilipotengenezwa au madhabahu ilipokuwa imetengenezwa, ililenga kwa Kristo ambaye ni mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya nini jamani? Ya ulimwengu. Mtume Paulo akiandika kwa Waebrania, Waebrania sura ile ya 9, Waebrania sura ya 9 na mstari ule wa 11. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwepo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama na ng'ombe walivyonyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili. 14 Basi si zaidi sana damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhambi zenu na matendo yenu mafu na kuwafanya kuwa hai tena. Madhabahu ya zamani ililenga kwa Kristo mwenyewe, na Kristo amekuja sasa aliye kafara halisi. Paulo anasema atatusafisha, atazisafisha dhamiri zetu na matendo yasiyofaa, tupate kumwabudu Mungu aliye hai.
Vipaumbele vyako ni nini wewe msafiri wa kwenda mbinguni? Kwa nini unapenda kupiga kambi ugenini? Vipaumbele vyako ni nini wewe msafiri wa kwenda mbinguni? Kwa nini madhabahu inakuwa jambo la mwisho nyumbani kwako? Vipaumbele vyako ni nini wewe msafiri wa kwenda mbinguni? Jioni leo natamani ufungamanishe vipaumbele vyako na vipaumbele vya mbingu. Baba yako wa mbinguni anasema, nijengee madhabahu nyumbani kwako, nijengee madhabahu kwako. Na anasema kila mmoja na autoe mwili wake ili iweze kuwa dhabihu safi inayofaa na ya kupendeza mbele za Mungu. Hatari ya kufanya mambo ya muda kitambo kuwa ya umilele kunayafanya mambo ya umilele yakose nafasi maishani mwetu. Wengi wetu tunatumia nguvu nyingi sana kupambana na mambo ambayo ni temporal, mambo ambayo ni ya muda kitambo: mavazi, chakula, malazi, magari, fahari ya dunia. Halafu yote hiyo inafanyika kwa gharama ya kumfanya Mungu kuwa wa mwisho maishani. Jioni ya leo, mruhusu Baba wa mbinguni awe namba moja, awe kipaumbele chako cha kwanza, maana yeye atakusaidia kujiandaa kwa vile vya umilele, halafu vinavyofuata vitakuwa vyako pia. Mathayo sura ya 6, ninapokwenda kumaliza. Mathayo sura ya 6 na mstari ule wa 33. Anasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake. Bali utafuteni uhusiano wenu na Mungu kwanza. Bali tafuteni kuyatengeneza yaliyoharibika kwanza. Halafu haya mengine Baba atatupatia kama ziada. Shida kubwa tulio nayo leo, tunatafuta kwanza ziada, halafu ufalme baadaye. Tukija kukumbuka, ufalme haupo katika kufika kwetu tena. Mwandishi mmoja alitoa kisa cha kijana mdogo aliyekwenda kutafuta vipepeo, na alipenda sana kuwinda vipepeo. Alikuwa anakusanya vipepeo, alafu ametengeneza kuna ceiling board fulani hivi za zamani ni laini, visindano rungu vinaweza kuingia. Kwa alikuwa akimpata kipepeo anakwenda anamweka pale kwenye ceiling board kwa kutumia zile sindano. Alikuwa amekusanya wengi sana. Jioni moja alipoenda tena kwa zoezi lake la kutafuta vipepeo, alipenda kulifanya jioni, maana aliamini jioni vipepeo wengi wanakuwa wamerudi katika maeneo yao ya kulala. Alipoenda jioni ile, kwa kweli akamuona kipepeo na akamsogelea, akaanza kuongea na kipepeo, akamwambia, kipepeo, utakuwa wangu. Akamsogelea akisema, kipepeo utakuwa wangu, kipepeo utakuwa wangu. Kipepeo akaruka akatua kwenye kamti kalikofuata. Kijana akaenda tena polepole kwa kunyata. Alipomkaribia, kipepeo utakuwa wangu, kipepeo utakuwa wangu. Kipepeo akaruka, na safari hii akaruka kuelekea kwenye kakilima fulani, na yule kijana akaendelea kumfuata yule kipepeo, maana alipopanda kidogo akatua kwenye kamti fulani. Kijana akaweza kupakaribia, akasema, kipepeo utakuwa wangu. Kipepeo akaruka akapanda mpaka kileleni. Kijana hakukata tamaa, akamfata pale juu kileleni, akamwambia, sasa hauna pa kwenda tena, umekuwa wangu. Hakuweza kumshika yule kipepeo, na safari hii kipepeo hakuruka kufuata kilima kile kushuka chini, badala yake alinyooka akaenda akatua chini bondeni. Kijana akatazama akasema, nilitamani uwe wangu, nilitamani uwe wangu, nimeshindwa kukupata, kumbe haukuwa wangu. Kwa huzuni akarudi nyumbani, amepoteza jioni yake bila kipepeo. Kuna kakipepeo fulani hivi unakafukuzia kana kuondoa kwenye ramani ya vipaumbele vya umilele. Kuna kakipepeo fulani hivi unakafukuzia ka shughuli za dunia hii, kana kusababisha unatumia mpaka iliyo ya Bwana ili ukapate kale kakipepeo. Kanaweza kuwa ni kanyumba kazuri, kanaweza kuwa ni kagari kazuri. Leo ni Alhamis. Juma hili shule nyingi zimefunguliwa. Inawezekana hata umetumia zaka na sadaka ya Bwana kulipa karo ya watoto. Hako ni kakipepeo unakafukuzia, hakawezi kuwa kako. Baba anatamani yeye awe wako, maana yeye akiwa wako vipaumbele vyake vitakuwa vyako, na ndipo hivi vingine Baba atakupatia kama ziada. Jioni leo vifanye vipaumbele vya mbingu viwe vya kwanza, halafu vile vya kwako vitafuata, na yeye Baba atavileta zaidi na zaidi, maana umeshughulika na vya kwake kwanza. Leo asubuhi kaka yetu mkubwa ambaye aliwahi kuwachunga hata ninyi huku alituma kanukuu fulani hivi alikokatoa, basi sikumbuki amekatoa wapi, lakini amekatuma kanukuu fulani hivi kanasema, those who leave everything in God's hands will eventually see God's hand in everything that they do. Wale ambao wataacha kila kitu mkononi mwa Mungu watauona mkono wa Mungu katika kila kitu wanachokifanya. Hujanisikia vizuri? Yaani wale ambao wanaacha kila kitu mkononi mwa Mungu watauona mkono wa Mungu katika kila kitu wanachokifanya. Yaache mambo yako mkononi mwa Mungu na hicho kiwe kipaumbele chako cha kwanza. Ninaye rafiki naye alinipenda mbele, kwa kamba za pendo lake nimefungwa milele. Aukaza moyo wangu uache ugeuzi, ninakaa ndani yake yeye kwangu mimi. Ninaye rafiki naye uwezo amepewa, atanilinda mwenyewe juu tachukua. Nikitazama mbinguni Pata nguvu tele, sasa na tumika chini, kisha juu milele. Tunapokwenda kuomba jioni ya leo, kuna mtu mmoja anasema kwa namna fulani hivi niliyafanya yangu kwanza, kisha vipaumbele vya mbingu vikawa vya mwisho, au hata sikuwa navyo kabisa maishani mwangu. Lakini jioni ya leo natamani nivifanye vipaumbele vya mbingu, yale mambo ambayo Mungu ameniagiza niyafanye, natamani niyafanye hayo kwanza, halafu ndipo nifanye ya kwangu. Kama yuko mmoja wa aina hiyo, utasogea hapa mbele tunapokwenda kuomba, tunapoimba fungu letu la mwisho. Ninaye rafiki naye yuna na moyo mwema, ni mwalimu kiongozi, mlinzi wa daima. Ni nani wa kunitenga na mpenzi wa mbele? Maana kwake mimi nimetia nanga. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni wake milele. Kama unatamani ufanye sasa about turn, ugeuke uanze upya na kusema vipaumbele vya mbingu nataka ndivyo vitangulie, halafu vyangu vije baadaye. Na unasema, mtumishi wa Bwana, naomba tu nipate ombi la pekee ili nipate nguvu ya kuvibadilisha hivyo vio vya kwanza. Wewe utasogea hapa mbele, tutaomba pamoja wakati tunaimba. Ninaye rafiki naye yuna na moyo mwema, oh, yeye ni mwalimu kiongozi, mlinzi wa damu. Je, ni nani, ni nani wa kunitenga na yule mpenzi wa mbele? Kwake nimetia na mimi wake milele. Ni nani wa kunitenga na mpenzi wa mbele? Kwake nimetia mimi wake. Pige magoti tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunashangazwa na uzuri wa dunia, na uzuri wa dunia unatuvuta kila siku kutuondoa kwako. Tunashangazwa na uzuri wa vitu tunavyoviona, na vitu hivi tunavyoviona vinafanya vipaumbele vyetu vinakuwa vya mambo ya muda mfupi. Tunasahau ahadi yako ya mambo makubwa na ya ajabu uliyoyaandaa. Maana neno lako linasema, sikio halijawahi sikia, wala jicho halijapata kuona, wala haijawahi kuingia katika moyo wala mawazo ya wanadamu, ni mambo gani makuu uliyoandaa kwa wale wanaokupenda. Jioni leo wana na binti zako tumesogea katika madhabahu hii tukisema, Tupe nguvu ya kukujengea madhabahu kwanza. Tupe nguvu ya kuvifanya vipaumbele vya milele viwe vya kwanza maishani mwetu. Halafu yale ya dunia wewe unasema utatupatia kama ziada. Watoto wako wamekuja mbele zako jioni leo. Kiwa magotini tunakiri ya kwamba tumekukosea. Tukiwa magotini tunakiri ya kwamba tuliyatanguliza mambo yetu. Tukiwa magotini tunakiri ya kwamba kuna wakati mwingi ambapo tumejiona sisi ni wa kudumu katika maisha ya dunia hii na kusahau kuwekeza katika umilele. Baba, kubali maungamo yetu jioni leo. Tunaomba utusamehe, tupe nguvu za kuanza upya. Mmoja mmoja ana jambo lake anakueleza jioni ya leo ambalo limechukua nafasi yako. Badala ya kukufanya wewe kuwa wa kwanza, lile jambo lake limekuwa la kwanza. Anapokusihi mtoto wako jioni leo, kubali kumsamehe, mpe nguvu za kuanza tena. Lakini Baba, katika sanduku lile la maombi, watoto wako tangu mwanzo wa siku hizi 10 za maombi wameleta haja za moyo wao, wameleta barua zao. Baba, ninakusihi kama vile Hezekia alivyoitandaza barua ya kitisho kutoka kwa Senakeribu, akakuomba uisome ile barua, nami nakusihi Baba, soma barua za watoto wako na ukawape ushindi, ukawape majibu ya matumaini, maana wewe ndiyo kimbilio letu. Asante kwa jioni ya leo. Asante kwa siku hizi ulizozitenga za kukutana na wewe. Asante kwa neno lako. Tunapoondoka sasa, nenda na kila mmoja wetu. Asubuhi tena utulete, maana bado tunafikiri kuna neno ungependa unene nasi. Tulete tena asubuhi. Aliyekata tamaa jioni leo, muinue kwa ujasiri na aisikie sauti yako ikimwambia uko pamoja naye. Yule ambaye amejaa hofu, mwambie jioni ya leo wewe umesimama upande wake. Baba mbinguni, tusaidie tukuhisi uwepo wako sasa maishani mwetu na kwamba utatembea pamoja nasi. Asante kwa kusikia sala yetu, maana tumeomba katika jina lake Yesu. Amina. Bwana awabariki sana.
Wale ambao tunahitaji kubatizwa, tafadhali wakati tunatawanyika kwa mazungumzo machache na kusubiri iftari, tuonane hapa. Wale tunaohitaji kubatizwa siku ya Sabato, tuonane katika mabenchi haya hapa. Lakini nimetangaza wakina mama wa Mwanga, wanawake wa Mwanga, usiondoke bila kuzungumza na wazee wa kanisa. Kuna jambo tunataka tujipange kwa ajili ya Sabato. Bwana atubariki. Tuko huru sasa kutawanyika na kusaidizana na wale wanaoandaa ile iftari, tuendelee kupata, tuondoke na nyumbani. Asanteni. Labda niombe kwa ajili pia ya iftari moja kwa moja. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Iftari inaandaliwa kwa ajili yetu. Muda ukifika, itakapoletwa kwetu na tutakapoitumia, hebu ikatufae katika miili yetu. Zaidi sana tukakutafakari ukuu wako katika maisha yetu. Wabariki walioandaa na hata sisi tutakaotumia, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.